Kufuatia kukithiri kwa vitendo vya mauaji hasa ya wakinamama kwenye kata ya Ihumwa hapa jijini Dodoma, Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Martin Otieno amekutana na wananchi wa eneo hilo ili kukabiliana na changamoto hiyo, huku akiwaasa kutoa taarifa za wanaotenda vitendo hivyo kwani huenda wapo miongoni mwao. Ikumbukwe alfajiri ya kuamkia Jumatano ya Januari 25 mwaka 2023 yalifanyika mauaji ya mwanafunzi wa shule ya sekondari Ihumwa, huku ikidaiwa kuwa idadi ya wakinamama waliouawa kwenye eneo hilo imefikia 11 hadi hivi sasa.
Tunafahamiana sana kwa sababu nyumba hii, nyumba hii, nyumba ya Otieno, hii nyumba ya Magirigiri, hii nyumba hivyo. Tunafahamiana vizuri sana. Na mhalifu, hakuna sehemu nyingine ambayo mhalifu anatoka zaidi ya kutoka kwetu sisi wenyewe, kwenye nyumba zetu hizi. Kwa hiyo ni vizuri kama mtu anatiliwa mashaka, itolewe taarifa ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa wale ambao tutakuwa tunawahisi kwa njia moja au nyingine kwamba nyendo zao sio nzuri. Mwananchi mmoja alizungumza kuhusiana kwamba ujenzi wa kituo cha polisi. Nafikiri kuna eneo hapa tayari, kuna eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kituo cha polisi. Ndio.
Tumeshaanza ujenzi hapa.
Na tayari maandalizi yameanza pale. Mimi niwaombe wananchi wa kata ya Ihumwa, kwa nguvu zetu tujitolee kwa kiwango fulani. Pale ambapo tutafikia, mimi nitafika ujumbe ili kusudi serikali nayo sasa iweze kuchangia. Lakini lazima tuonyeshe nia, kwa sababu serikali haiwezi kafanya kila kitu. Mambo mengine inabidi tuisaidie serikali, ili pale nguvu zetu zitakapokuwa zimefikia, basi na serikali iweze kuchukua jukumu hilo ya kumaliza. Kwa hiyo mimi niwaombe tushirikiane, tuhamasishane ili eneo letu hili liweze kuwa na kituo. Polisi jamii wetu mara nyingi huwa tunawafundisha, na sio kwamba kila mtu anaweza akawa polisi jamii. Hawa vijana huwa tunawachagua, tunawatumia wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, wanawafahamu hawa vijana, na vijana wetu wale ambao ni wakorofi nao wanafahamika, ambao hawastahili kuwa katika maeneo yao ya kusaidiana kiulinzi, tunalifahamu hilo. Kwa hiyo ni vizuri tunapofanya huu mchakato wa kutafuta wale ambao tunaweza tukasaidiana kwenye masuala ya ulinzi na usalama, wenye viti wa kijiji, wenye viti wa kata, tusaidiane kuchagua vijana ambao tunafahamu kwamba ni waadilifu, ambao wanaweza kutusaidia kwenye masuala ya ulinzi na usalama. Maeneo mengine ambayo ni makorofi katika eneo letu hili tunayafahamu. Mimi nadhani si vibaya kama tutapiga kura za siri kwa wale ambao tunaona kwamba tuna mashaka nao au tuna wasiwasi nao, kwa sababu si vizuri sana mtu ainuke aanze kusema kwamba yule pale, yule pale, yule pale. Tunakubaliana hiyo, tuje tupige kura za siri. Tupige kura za siri wale vijana ambao tunakuwa tuna mashaka nao, nyumba ambazo tunaziona kwamba hazieleweki, kusudi mtupatie tuweze kufuatilia. Nafikiri hiyo itakuwa ni njia nzuri na hatua nzuri ili tuweze kuhakikisha kwamba tunayafikia maeneo yote bila mtu kutambulika. Lakini mimi niwape matumaini, taarifa zote ambazo mnatupa kwetu sisi itakuwa ni siri. Ukija kwangu, ukija kwa mkuu wa upelelezi wa mkoa, ukija ukinipa taarifa, niwahakikishie kwamba itakuwa ni taarifa ya siri na hatutakaa tutaje kwamba taarifa hii nimepewa na fulani, taarifa hii nimepewa na fulani. Hiyo ni watoe mashaka. Sawa jamani? Kwa hiyo tupeane taarifa tuweze kuzifanyia kazi, na taarifa hizo zitakuwa ni siri na hatutakaa tumtaje mtu kwamba taarifa hiyo imetolewa na fulani. Kwanza unakuwa unahatarisha maisha ya mtu mwingine. Kuna mwananchi mwingine hapa alikuwa anazungumza, kuna baa zingine zinaendeshwa mpaka muda ambao sio rafiki. Mimi niseme tu kwamba Hakuna sheria ambayo inasema baa ziendeshwe mpaka saa 8, saa 9. Utaratibu upo, unafahamika. Ikifika saa 6 inafika saa 5:30, kiutaratibu baa zote zinatakiwa ziwe zimefungwa. Siku za kawaida ni kuanzia mida hii inaenda mpaka saa 5, lakini siku ambazo ni za weekend huwa inaenda mpaka saa 6 ni mwisho. Huo ndio utaratibu ulivyo. Kwa hiyo kwa taarifa hii ni waahidi tu kwamba zile baa ambazo zinakuwa zinaendeshwa mpaka muda ambao unakuwa sio rafiki, tutafanya msako na tutachukua hatua kwa zile baa ambazo zinakuwa zinachelewa kufungwa. Tunaelewana jamani? Tutachukua hatua. Kwa hiyo katika utoaji wa taarifa niwaombe tu wananchi tusiogope kutoa taarifa, tutoe taarifa, na taarifa mtakazotupa niseme tu kwamba zitakuwa ni za siri. Lakini mwisho kabisa niwaombe viongozi wa kidini, tunapozungumza na waumini wetu tufanye doria za kiroho, watu wajue kwamba watu wasio wanafanya yale vitendo ambavyo ni vya kiovu. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa kidini mtusaidie kufanya doria za kiroho pale mnapokuwa madhabahuni. Kwa haya machache mimi nawashukuru. Kama kuna mengine ambao kuna mtu ambaye anataka kuzungumza anaona kwamba kama hatazungumza atoe dukuduku lake, basi nitoe nafasi hii ya mwisho ili basi tuweze kuahirisha hichi kikao. Karibuni.
Na tumeshirikisha makundi mbalimbali kama ambavyo tulishirikisha leo. Kwa hiyo niwashukuru sana. Niwashukuru viongozi wetu wa dini ambavyo mmekuwa bega kwa bega na sisi kuhakikisha kwamba Ihumwa yetu inakuwa salama. Yote ambayo naamini mmeyazungumza yako ambayo yanatuhusu sisi viongozi wa kata hii ya Ihumwa, kwa maana ya viongozi wa mitaa na kata kwa ujumla, hatuwezi kujiweka pembeni kwamba na sisi yako ambayo tunapaswa kufanya tutayafanya kwa kushirikiana na nyinyi wenzetu kuhakikisha kwamba Ihumwa yetu sasa, hebu haya matukio yanakwenda kufikia mwisho. Lakini kubwa, afande RPC, ni swala hili la kufanya utafiti sasa wa kitaalamu zaidi, nyinyi wenzetu wa vyombo vya ulinzi, hili ambalo kwa nini wasiwe wa baba? Yaani hapo ndo kuna mateso hayo kwa wananchi. Kwa nini wasiwe wa baba? Kwa nini wasiwe mabinti? Kwa nini wakina mama? Hilo niombe vyombo vyako na vijana wako wataalamu wabobezi watusaidie jambo hili. Inawezekana tukapata mwanzo wa tatizo ili jambo tuwe tumelimaliza. Kwa kusema haya, mimi niwashukuru sana, nishukuru kwa afande RPC kwa kufika kwetu pamoja na jopo lako zima. Sisi tuko tayari yale kutoa ushirikiano kwa mambo ambayo tunapaswa kutoa ushirikiano na yale ambayo tunapaswa kuyafanya sisi tutaendelea kuyafanya. Niwashukuru wananchi kwa kushiriki kikao hichi na imani kimetujenga. Basi niseme nimekiahirisha mpaka wakati mwingine tutakapoomba kukutana kwa ajili ya mambo yetu mengine. Asante sana.
Niendelee. Asante. Mimi kwa majina naitwa Martin Otieno, ni kamishna msaidizi wa polisi na ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma. Leo tumekuja kuzungumza na wananchi wa kata ya Ihumwa ili basi tuweze kuona ni njia gani sahihi ambazo zitaweza kusaidiana kuhakikisha kwamba swala la ulinzi na usalama katika kata hii ya Ihumwa inakuwa ni salama zaidi. Kwa hiyo tumezungumza na wananchi, wananchi wametoa mawazo yao, tumewaelimisha, lakini kikubwa tumewasisitiza kwamba ni vizuri tuanzishe vikundi vya ulinzi shirikishi katika mitaa yetu hii, na wale ambao wanakuwa hawana uwezo wa kuingia mtaani na kulinda, basi waweze kuangalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuvisaidia vikundi hivi, kwa maana kuwasaidia hawa vijana waweze kuingia mtaani na kufanya masuala ya ulinzi. Lakini pia tumewaambia wahalifu ni watu ambao tunaishi nao, ina maana wahalifu wanaishi kwenye nyumba zetu. Kwa hiyo ni vizuri kwa kushirikiana na jeshi la polisi wao wanatoa taarifa za wahalifu na uhalifu pale unapokuwa unatendeka.
Ili basi tuweze kuangamua na hatua stahiki za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya wale ambao wanakuwa wamegundulika kwamba ni wahalifu kwa njia moja au nyingine. Lakini pia tumeambiwa kwamba tujaribu kuangalia utaratibu wa kujua wageni wote wale ambao wanakuwa wanaingia katika maeneo ya Ihumwa, kwa sababu eneo la Ihumwa ni eneo ambalo ni kubwa, sasa hivi imetanuka, kuna majenzi mengi ambayo yanaendelea na wageni wanakuja ni wengi. Kwa hiyo tumewahasa kwamba ni vizuri kila mgeni ambaye anakuwa anaingia, mwenyekiti wa serikali za mtaa, mwenyekiti wa kitongoji, afisa mtendaji wa kata, afisa tarafa, wafahamu ni wageni gani ambao wanakuwa wameingia na wanaingia kwa sababu zipi. Kama kuna watu ambao wanakuwa wanaingia na wanawatilia mashaka kwa njia moja au nyingine, ni vizuri watoe taarifa ili taratibu za ufuatiliaji ziweze kufanyika kwa huyo mtu mgeni ambaye ameingia, na aweze kujulikana kwamba amekuja hasa kuja kufanya nini na shughuli zake hasa ni nini, ili kama atakuwa anafanya shughuli zile ambazo ni za kiuhalifu, basi hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kabla hajatenda vitendo hivyo vya kiuhalifu. Kwa hiyo kwa kifupi sana ndio tumekuja kuwaona hawa wananchi ili tuweze kuongeza wigo wa ulinzi na usalama katika eneo letu, kwa sababu tumewaambia kwamba sisi kwa idadi yetu polisi hatuko wengi kwa kiwango hicho. Kwa hiyo ni vizuri tushirikiane nao, na wameahidi kwamba vikundi vitaanzishwa na askari watakuwepo katika kila kikundi, ambaye watakuwepo wale askari ulinzi shirikishi kama watano au sita. Tutawapa askari wawili ambao watakuwa wanatembea nao kwa ajili ya kufanya doria katika eneo hili la Ihumwa, tuhakikishe kwamba eneo hili linakuwa salama na wananchi wanajiletea maendeleo bila kuwa na wasiwasi. Kitu ambacho nawaambia wananchi wa mkoa wa Dodoma wasiwe na wasiwasi. Jeshi la polisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mtu yeyote yule ambaye anahisiwa kwa njia moja au nyingine kwamba anafanya vitendo vya kiovu, tutahakikisha kwamba tunamfikia na hatua stahiki zinachukuliwa kabla hawajaleta madhara katika jamii zetu.
Kwa majina yangu naitwa Edward Magawa, ni diwani wa kata hii. Mimi niseme kikao hichi ni kikao cha tija, ni kikao ambacho kitaenda kuleta matokeo. Matatizo haya yamekuwa kwa muda mrefu, lakini nilishukuru jeshi la polisi kuona umuhimu wa kuwashirikisha wananchi kwenye jambo hili, kwa sababu mambo ya ulinzi haya tukisema tuwaachie polisi peke yao hayataleta mwafaka wala manufaa, kwa sababu mwananchi lazima afahamu wajibu wake, na mimi huwa nina imani kwamba hakuna haki ambayo haina wajibu. Kwa hiyo wananchi hawakupata elimu hii kupitia kwa makamanda hawa wa polisi, watakuwa wamejua, wametambua wajibu wao ni nini kwenye swala la ulinzi. Wanafikiri ni swala la ulinzi ni swala la viongozi tu, kumbe naye ana wajibu wake katika familia yake, jamii inayomzunguka. Kwa hiyo nina imani sana kikao hichi kinakwenda kuleta majibu ambayo wale wananchi kwa ujumla wanatazamia kwamba kiwe na majibu ambayo yatapunguza matukio ya kiuhalifu katika kata yetu.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.